Niaje mwanafamilia Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Hamisa Mobetto akiwa nchini Marekani.
Okay.
Mambo yanazidi kuwa ni bulbul, mambo yanazidi kuwa ni yente yente, mtoto wa moto ile mbaya
Mtoto wa moto ni hatari, asikwambie mtu bia tamu.
ha? Kwamba asikwambie mtu bia tamu.
Bia tamu. Okay.
Mtoto bwana akiwa kule nchini Marekani. Haya mavazi sasa ndo ya watu wa mbele,
Yanaendana na Hamisa. Hamisa mjanja sana. Hamisa kwenye swala, kwenye upande wa kuvaa, kujipendezesha, yuko vizuri sana kikweli.
iko vizuri.
Hapo naweza nikasema nampa big up sana. Ni mdada ambaye anavaa, yuko vizuri, yani kila kitu kiko on point tunasema watu.
Na ndo jana pia tulikuwa tunaongelea kuhusiana na chuchu za Hamisa.
Okay.
So unaona kama hapa hivi hajavaa sidiria lakini
Bado zinaonekana zinasimama. Si ndio hivyo wanafanyaga hivyo, washafanya zikabaki vile, zikabaki kusimama. Wanafanyaga masaja ndugu yangu. Kwa wanawake unajua ukiwa na pesa inatakiwa
Kwa hapa manake hata azee watoto 10 ngoma ishuki.
akishazaa tena maana yake inabidi, inasemekanaga si inaweza kashuka, kwa hiyo inabidi tena si ufanye hivyo, yani sijaelewaga, lakini sijui kama atakuwaga ni wa hivyo hivyo siku zote maisha yake yote, baada ya kuwafanya mara ya kwanza.
Kwamba ukishazaa mtoto akanyonya
Ngoma lazima ilegee, labda inaweza kashuka, lakini sijajua kiundani zaidi unaweza kashuka au lakini wanafanya.
unaona Bashiri. Sasa bwana Hamisa Mobetto ameweza kuposti hapa picha katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Katika muonekano fulani hivi amazing kweli kweli. Location hapo inasoma New York City. Alafu hapa Hamisa akaja akasema new week more blessings. Alafu akaweka emoji ya sindano kuchoma.
Okay.
Kwa imeingia hiyo.
Mtajua mjui.
Nimemtajua mjui.
Sawa, Hamisa wetu
Makorokocho akaja akasema Mungu wangu jamani, nakaribia kufa ila nishakufa.
anakaribia kufa lakini ameshakufa. Sawa.
Sijui kwa lipi. Hamisa Mobetto akaja akasema alafu kocho uyasa kwamba you look like Mumarekani. Yet you look like Mumarekani. Huyu hapa akaja akaka emoji za love. Hamisa Mobetto akamwekea pia emoji za love. Huyu anasema kwamba beautiful girls are always supporting each other. Huyu hapa mwingine akaja akasema Hamisa Mobetto hallelujah.
Okay.
Au mwingine anasema kwamba baby anajiita Aquapem Polo. Amemwambia baby. Hamisa Mobetto akaja akamwambia yes sweetie. Sasa kwamba great seeing you last week. Hamisa Mobetto akaja akasema same here. Huyu ni Brett Berish. CEO kabisa wa Berea. Anasema kwamba yeah, boss ka boss asema kwamba great seeing you last week.
Boss kama boss.
Alafu Hamisa Mobetto akaja akasema same here. Umeingia sasa kwamba anasikia Steve wake kapigana sana na Mwana FA huko.
Mshana.
Umeingia sasa kwamba yani kuna watu mlizaliwa kwa ajili ya kutuvunja mbavu. Kwa sasa kwamba mwingine anasemaje huyo? Mwingine anasemaje huyo kwamba binti Mobetto tunakukubali sana mama la mama. Mwingine sasa kwamba sikutaki Hamisa Mobetto. Wasa kwamba Rick Ross hapigwigwi, kwamba hapagwigwi. Yes, hapingugwigwi. Wasa kwamba my rich wife, kipenzi cha kwamba kipenzi changu mwenyewe, Mungu azidi kukutunza zaidi. Umependeza mno, pisi ya taifa. Umeenda kumtembelea Mindevu sio? Mwingine sasa kwamba Hamosa. Huyu hapa mwingine akaja akasema tunakupenda sana Hamisa, fanya urudi sasa mama, umetosha kukaa ugaibuni.
Sawa.
Mwingine sasa kwamba yani huogopi sikio. Hamisa Mobetto akaja akasema aku wala. Sasa kwamba dada Hamisa vipi, mbona hutii neno huku kwa tivu wake?
Okay. Kwa Steve. Hamisa yuko upande wa Steve kwa sababu ukienda kupita kwenye page yake kule kwa Steve, kina Hamisa wana comment sana, wanamkubali mwamba, wanamuelewa. Kwa hiyo wako upande wake na wanamtetea.
Akina Hamisa Mobetto. Okay. Pia mwingine sasa kwamba what West.
Wasa kwamba wow. Sasa kwamba unaonekana kama mdoli Hamisa. Tanzania ni mtu wa kutengenezwa mama.
Okay.
Sasa kwamba my role model Hamisa Mobetto. Huyu mwingine anasema kwamba wanakufanya wanakutafutia makosa hawakupati, kwamba wanakuhanya. Okay, wanakuhanya, wanakutafutia makosa lakini hawakupati Hamisa. Kwa sababu kwamba naona Mobetto yupo kazini. Hongera sana mama. Kwa sababu kwamba kwa mitindo yako Hamisa Mobetto ni bomba. Kwa sababu kwamba my beautiful lady, nice and beautiful. Huyu mwingine anasema kwamba oh, anasemaje huyo? Anasema kwamba uchomili mwana wetu. Uchomili.
Ndio nini?
Umependeza yani.
Okay.
Kwa sisi ambao kidogo kibantu kimo kichwani.
Sawa.
Uchomili mwana wetu, umependeza sana mtoto wetu.
Sawa.
Kwa sababu kwamba wow, Hamisa Mobetto so gorgeous. Kwa sababu kwamba na huyu naona na huyu anatuwakilisha Tanzania kwenye sekta ya udangaji.
Jamani. Kwa mtu akipendeza tu anadanga, akivaa vizuri ni mdangaji. Jamaa, acheni hizo fikra mbovu hizo, sio vizuri. Kavaa, tuseme tu Hamisa ni miongoni mwa madada ambao wanajitahidi sana kuvaa, wanavaa vizuri, wanapendeza, vitu kama vile. Kwa hiyo wenye chuki na roho mbaya ndo kazi yenu kuongea kwamba si ni nini unadanga, si ni hapana. Anapendeza yeye.
Yasa kwamba yani mimi kazi yangu mimi ni kukuombea ufanikiwe, pia Mwenyezi Mungu akulinde na mabaya yote Hamisa. Amen. Wasa kwamba alafu wewe Hamisa, oh my God. Anasema kwamba this girl is so hot. Au mwingine anasema kwamba mimi nakupenda tu bwana kwa chochote utakachofanya. Kwa sababu kwamba rafiki yake kina Nicki Minaj na Cardi B.
Washawahi kukutana hata siku moja?
Hajawahi.
Lakini rafiki yake. Labda akiendelea kupambana hata mwakani, mwaka kesho kutwa, wanaweza kukutana kama rafiki.
Yasa kwamba so beautiful and stylish. Nyie niokoteni, nasikia kuzimia jamani, Hamisa si kwa uzuri huo. Kwa sababu kwamba mke wa mandevu Kaisha anasema kwamba huyu mwingine anasemaje huyo? My boss, my baby Hamisa Mobetto. Kwa sababu kwamba ma ex ndio wanaoteseka yao yao.
Wakina Mondi. Lakini si ma ex wanatesekaga kama anakuwa huna mpenzi, lakini kama ushapata mtu mwingine wa kureplace nafasi. Kwa mfano kama Hamisa Mobetto si kwa Mondi, si Hamisa Mobetto kwa Majizo, si Fredi kwa Hamisa. Wote ukiangalia si vitetesi ni kwa wote wengi wana Majizo na mke wake, Mondi anasemekana na mpenzi wake, Fredi pia inasemekana na mpenzi wake. Kwa hiyo hawezi akashtua kivile au kuumiza kivile.
Haya bwana.